Naifungua hii keki ya Binti CCM kwa shilingi 87,500.
Makofi mengi na vigelegele.
Hii sabuni hii imetengenezwa na UWT mkoa wa Njombe ambayo ndio nyie. Na t-shirt zetu zimeandikwa UWT mkoa wa Njombe. Ni maono ambayo tuliyasema na sasa tumeyatekeleza. Sasa ukichukua hii sabuni ukienda kuuza, kuliko tembeze maandazi, tembeza sabuni Mama Soap number 1. Na mama ni moja tu nchi, ni Samia Suluhu Hassan, si ndio? Ndio. T-shirt zenu zimesema ni Dr. Samia Suluhu Hassan tu. Basi ukiuza hapa sema ni Dr. Samia Suluhu Hassan tu, Mama Soap number 1.
Tunahitaji tuwapate hata mabinti wapatao 200 ili kazi zidi kuendelea. Na mabinti hawa ni zao la UWT, na kwa yeyote ambaye anahitaji kuingia katika kundi letu hili ni lazima awe mwanachama wa UWT. CCM oye! UWT moto moto. Moto moto. Na pia tuna dhima yetu ya hili grupu la Binti CCM. Binti CCM oye! Oye! Kundi letu hili tuna malengo makubwa. Lengo la kwanza kabisa ni kuhakikisha chama chetu cha Mapinduzi kinashika dola kama wao walivyosema. Kauli mbiu yetu ya Binti CCM ni hivyo ilivyo. Binti CCM
tunasema 2025,
2030,
ni Dr. Samia tu.
Na tunahakikisha mama yetu mwaka 2025 kura zote zinatolewa. Tunampa kura zote wa mama, tuna mchezo. Kina mama oye! Oye! Na kupitia mabinti hawa ni hamasa kubwa katika kuhamasisha huko mitaani. Mama anasemewa vizuri, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan anapata tena kile kiti alichokalia. CCM oye! Pia tuna lengo lingine la kusaidia jamii, maana katika jamii ni watu wengi sana wana uhitaji. Maana kuna wengine wanalala na njaa, wengine wanakula, wengine hawajui kama kuna wengine hawapati hicho chakula, labda vitu vingine, maradhi nini. Sisi mabinti CCM tuna lengo la kupita katika jamii kutambua ni wahitaji wangapi wapo katika jamii yetu kwa uwezo wetu tulionao, ili tupate kuwasaidia kwa kidogo tulicho nacho. Maana kutoa ni moyo, sio utajiri. CCM oye! UWT imara,
Jeshi la mama, kazi iendelee.
Hapo sasa. Pia tumepanga kupita katika mahospitali, maana mahospitali kuna wamama wajawazito, kuna wamama wanaotarajia pia waliojifungua. Kwa hiyo sisi kama mabinti CCM tuna mpango wa kuingia katika eneo lile la hospitali ili tuweze kuwasaidia wale wamama wajawazito na waliojifungua.